Naam, baada ya Diamond kuweza kusema kwamba huu ni mwaka wake na kuanzia mwezi wa saba anajiandaa kuja kutoa hit song na anataka kufanya ngoma back to back, kuhakikisha kabisa kwamba mwaka huu mpaka Januari, yani kuanzia Julai, Diamond amesema kwamba anataka trend. Sasa mwanamuziki mwenza kutokea zoni ya 255 Tanzania, anazungumzia Harmonize kutokea pale Konde Gang, yuko kule nchini Marekani. Inaonekana kama amemjibu kisomi Diamond Platnumz kutokana na kashfa zake na pia maneno yake ya shombo, ambapo yeye mwenyewe Diamond anasema kwamba hawa wasanii ambao mnadhani kwamba ni wakali pengine wako level yangu, kiukweli mnakosea sana, kwa sababu hawawezi kufanya hata robo ambacho aliweza kukifanya kwa kipindi kile. Of course aliweza kufanya vitu vikubwa sana Diamond, lakini kumbuka mziki una muda na muda, au sio? Lakini sasa yeye Diamond Platnumz ni kwamba anasema kwamba ni wakati wake kutrend. Lakini Harmonize amemjibu kisomi kwa kuweza kupost video clip fupi ikimwonyesha akiwa na Rotimi. Huyu Rotimi bwana ni mpenzi wake Vanessa, ambapo tunaona Vanessa Mdee yuko kule nchini Marekani akiwa pamoja na Rotimi, na pia huyu jamaa ni mkali wa hit song ya Love Somebody, au sio? Na tunaona huyu jamaa ameweza kukutana na Harmonize pale nchini Marekani akiwa katika club moja, wakiwa wana hang out na pia wakiwa wanafanya maongezi hapa na pale. Ni kitu ambacho kinaonekana kabisa kwamba Harmonize pamoja na Rotimi wako close sana, na maana yake ni kwamba Harmonize sasa anataka kuja kufanya kitu kikubwa kutokana na maneno ambayo ameweza kuzungumza Diamond. Maana yake ameonyesha kabisa kwamba hakuna kumfikia Tanzania, na maana yake ni kwamba yeye anajiamini kabisa kwamba hakuna mtu ambaye anaweza kugusa rekodi zake ambazo aliweza kuzifanya, na kuna wakati alikuwa kimya akiwa anafanya kazi zake za media, au sio, na mambo mengine, lakini sasa hivi ameona kabisa kwamba ni heri aweze kurudi katika game, kwa sababu anaona kama watoto wadogo ni kama wanarukaruka wanashindwa kufanya yale ambayo wanatakiwa kukifanya. Sasa Harmonize aliweza kuandika caption kupitia account yake ya Instagram akisema kwamba "A lot of girls here bro, but your sister, she is my best friend." Manake ni kwamba jamani, bwana bro, anamwambia Rotimi kwamba hapa katika klabu kuna wanawake wengi sana, lakini akisema your sister, she is my best friend, manake dada yako ni rafiki yangu sana, au si? Akaandika caption kwamba kuna jamaa anacheka, afu pia kuna jamaa ambaye ana pesa nyingi sana, au sio? Yani jamaa na mawe ya kutosha. Afu pale chini location bana ni LA, yani ni Los Angeles, California nchini Marekani, ambapo haya maneno aliweza kuzungumza au sio? Aliweza kuzungumza Rotimi kwamba bro, yani manake hapa kuna wanawake wengi sana lakini your sister, yani anazungumzia dada yake. Kumbuka Vanessa ni Mtanzania, kwa hiyo dada yake Harmonize ni rafiki mkubwa sana wa Rotimi. Of course kwa nchi za wenzetu utamaduni huo upo, kumuita mpenzi wako rafiki, au sio? Sijui kikwetu kwetu inakuwaje. Kwa hiyo hii inaonekana ni vita bado ni mbichi sana, kwa sababu tunaona kila mtu akivutia upande wake. Nikukumbushe ni kwamba hasimu mkubwa sana wa Diamond Platnumz ni Harmonize, kwa sababu tangu atoka katika lebo ya WCB Wasafi mpaka leo hii inaonekana kabisa ndio mtu ambaye kidogo anamtetemesha Simba, ingawa Alikiba yupo, lakini kwa ukaribu zaidi tunaona Harmonize ana struggle na pia anatoa hit song kibao, ikiwemo hii single again ambayo imeweza kumpaisha kwa ndani na nje ya Tanzania. Inaonekana kimataifa inampa connection nyingi sana, na kiufupi ni kwamba ngoma hii imeweza kuvunja rekodi kibao sana ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Ni kitu ambacho kinamfanya Harmonize kuwa mmoja wa wasanii ambao wanafanya poa sana, au sio? Kwa hiyo maanake ni kwamba Diamond ajipange kweli kweli, kwa sababu kama hii collab itaenda kutokea, maanake kwa namna moja ama nyingine inaonyesha kabisa kwamba Harmonize atakuja kuwa tishio kwa watu ambao kwa namna moja ama nyingine wataweza. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine ni kwamba hii vita ni nani ambao unaona kabisa kwamba anaweza kumpa mwenzake pengine pressure, na unahisi je, huu mwaka ni wa nani, au sio? Kukumbusha tu ni kwamba ngoma ya Harmonize single bana inafanya poa sana, inakimbiza kinoma noma, lakini pia inaonyesha kabisa kwamba kuna wasanii wengine kama kina Jay Melody, bila kuwasahau kina Rayvanny wanakuja kwa juu, wanakuja kwa kasi ya aina yake, au sio? Ni kitu ambacho kinatupa picha kabisa kwamba utakuwa ni mwaka wa ushindani.
Dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, share, like na kucomment kuweza kuwa wa kwanza kupata habari zetu ndani ya Mkubwa Media.